Masuala mengine ambapo kama njia mojawapo ya kukabili visa vya migogoro katika jamii na kuhakikisha kuwa kuna amani ya kudumu haswa wakati huu ambao kuna shutuma kali kuhusu ukatili wa polisi na joto la kisiasa, Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC imeweka mkataba wa makubaliano na shirika la Search for Common Ground, na kama Quinto Wafula anavyosimulia, mkataba huo unalenga ushirikiano wa kuendeleza kampeni za amani mtandaoni na kwa njia ya ana kwa ana. Tazama.
Wakizungumza katika hafla hiyo, wadau wametaja haja kubwa ya amani nchini, wakieleza kuwa mbinu zote za kuzalisha amani na uwiano lazima zikumbatiwe ili jamii ipate kunawiri.
We understand peace building has as a core foundational matter or process or a value that allows for everything else in the society to take place.
Tutakuwa na mambo kama ya kuangalia vikundi mbalimbali, na hapa leo tumeona sababu ya Search for Common Grounds, tumeona kwamba vikundi mingi sana vimeweza kupatiwa undi mbalimbali, wameweza kutrainiwa ama kupewa mafunzo ambayo itawawezesha kuwa watu wanajamii wazuri wasio na migogoro.
Ukifika mahali ukiona uko na hasira, usipige msichana wa watu, jiondokee, nenda katembee, tafuta njia zingine ambazo zitakusababisha ili usiinue mkono umpige, because that slap could be what would end up to be femicide.
Isitoshe, wamesifia mkataba huo kwani utawezesha mbinu bora za kuleta amani, haswa kwa kuzungumza na vijana na kuwafanya kuwa mabalozi wa amani, kwa mfano kizazi cha Gen Z ambacho kimekuwa kikilalamikia kutotiliwa maanani na asasi za serikali.
So we are not just going to work now without research that is already done and validated that will help us target, but we now can come back and ask, is the programs that we are designing, are they going to achieve the mission and the purpose?
Utatuona tukienda kila county tukizungumza na vijana na wazee na kila mtu, ili inaitwa intergenerational na intergenerational conversations.
So that hata kabla jambo lifanyike, mtu anaweza kusema vile naona kuna vijana huwa wanakaa mahali fulani, na ikiwa wale vijana hawataangaliwa, hali zao si nzuri, huenda wakasababisha hali ambayo itatukosesha amani.
Makundi kadhaa ya kijamii pia yalipewa hundi za kuyapiga jeki na kuyasaidia kuanzisha biashara na pia kuwaajiri wengine katika jamii ambao kukosa kazi huenda kumekuwa chanzo cha wao kuingilia hulka mbovu zinazohatarisha amani katika jamii.
Sisi kama vijana wa pale mashinani, na pia tunafurahia kuwa tutaendelea kuwa advocates of peace na advocates wa kuhakikisha kuwa dhuluma za kijinsia zisiweze kufanyika katika community zetu.
Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.